Ya, haleluya mtu wa Mungu. Niongee na wanaitwa waimbaji wa Injili. Je, walipewa hongo kuhudhuria maadhimisho ya miaka 48 ya CCM au wao wenyewe ndio hawana ufahamu wa kufahamu au kujua Injili ni nini? Kiufupi niliona waimbaji wa Injili. Sijua, nadhani pia kulikuwa kuna waimbaji kama kina Diamond na wengineo na inawezekana wahubiri, lakini nilijiuliza kwanza kwa waimbaji wa Injili niliwaona akina Ambwene, akina nani. Na namzungumzia Ambwene kwa sababu ya maisha yake. Ni kama ni mtu ambaye naona ana mbegu ya Mungu ndani. Na waimbaji wa Injili wako wengi, bila shaka akina Mbarikiwa ni waimbaji wa Injili, akina Pascal Cassian ni waimbaji wa Injili, akina Abiudi ni waimbaji wa Injili. Lakini kwa nini mialiko hii ishughulike na waimbaji wachache? Kwa nini waimbaji wengine kama akina Pascal Cassian, akina Mbarikiwa, akina Abiudi, kwa nini wao hawajaalikwa? Unaweza kusema hamna bwana, kwani na anamjua? Sijajua kama kweli Pascal Cassian hajulikani au Mbarikiwa au Abiudi. Ukilinganisha na hawa akina Bella Kombo wa juzi juzi, akina Bella Kombo, akina Shusho, sijajua. Lakini jambo tunaloongea ni kwamba je, mlipewa vipande 30 vya fedha kuhudhuria mkutano au hamfahamu kuwa mwimbaji wa Injili au kuokoka maana yake nini? Kiujumla ni kwamba Injili, Paulo anaeleza kwenye Warumi 1, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ninyi kwa waimbaji wa Injili kwenda kwenye mkutano wa CCM, na bila shaka wengi tunafahamu kwamba CCM kimekuwa ni chama chenye skendo nyingi, chenye namna nyingi zenye utata na maswali na watu kujiuliza kwamba hivi hawa watu wana mashetani. Sasa mwimbaji wa Injili tunavyokuona kwenye mazingira yale, tunajiuliza umeenda kufanya nini? Umeenda kutumbuiza? Umeenda kula wali? Kuna bahasha umepewa? Umealikwa? Kwa sababu wakati fulani watu waliwahi kumshambulia sana Upendo Nkone kwa sababu ya kwenda kuimba kwenye tukio fulani la Godlove, la Chief Godlove. Mimi naweza nikasema kama kina Upendo Nkone waliweza kushambuliwa kwa kwenda kwenye madhabahu ya Godlove, au akina Goodluck Gozbert walishambuliwa kwa kwenda kwenye Fiesta. Hivi kuna utofauti gani kati ya Fiesta na mkutano wa CCM? Kwa sababu CCM ni waovu kama waovu wengine. Naamini katikati yao wazinzi wapo, wacheza disco wapo, wanywa pombe wapo, ni wanadamu kama wanadamu wale wale ambao ungewakuta Fiesta. Lakini hoja ni kwa kiwango gani uwepo wenu kwenye ule mkutano umesababisha wale watu mioyo yao kubadilika au kufikiria toba, ama mlikuwa ni picha ya kuwavutia watu wanaosikiliza nyimbo zenu ili wajue CCM ni kitu kizuri, CCM ni kitu salama, CCM ni kitu kinaaminika na watu wanakifuata. Mimi najiuliza sana kwa sababu mimi kweli naweza nikawa sio na sina maisha kama hayo ya uimbaji na umaarufu na maisha mengine mengi, lakini najiuliza sana. Sana najiuliza kwamba hivi kweli waimbaji wa Injili pale mlienda kumtangaza Mungu au mlienda kufanya nini? Mlienda kufanya nini cha maana hasa? Mimi ningetamani ni afadhali mngekuwa na maisha ambayo jema mngeliita jema, baya mngeliita baya. Mngekuwa na maisha ambayo watu wao wanawajua. Unajua Injili, ukisoma Biblia ni kwamba Injili watu walikuwa, yani kumzungumzia mwimbaji wa Injili, badala ya kuwa mhubiri umeamua ubadilishe ile Injili uweke kwenye nyimbo. Injili ulitakiwa uimbe nyimbo ambazo zitakuwa zikibadili maisha ya watu wa aina zote, kuanzia watawala waovu wabadilike, kuanzia sijui viongozi wa serikali wenye namna za uovu, wazinzi, malaya, watubu na waache uovu wao. Huo ndio uimbaji wa Injili. Injili ilikuwa ni kutangaza hukumu ya Bwana, na mahali popote unapokuwa kuwaambia watu kwamba Bwana yuaja na malipo. Kwa hiyo enyi watawala, tubuni, geukeni katika utekaji, katika mauaji yenu, katika maovu yenu, tubuni, mgeukeni Bwana. Lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye unaenda tu mahali na ukishaenda pale unakweko tu, yani kamera tu zikipita zione sura yako, ili jamii ni kama iamini kwamba hao ni kundi salama. Na kuhakikishia nyie waimbaji wa nyimbo za Injili, kama mlikuwa mfahamu, mimi nawaambia kwa neno la Bwana, mnatumika kichawa. Yaani mnatumika kuwa kama machawa. Hata kama mjapewa bahasha yoyote, mjapewa fedha, lakini mimi nawasihi kwa neno la Bwana kwamba mkipewa mwaliko kama huo siku nyingine msiende. Msiende, yani hapo mnachafuliwa majina. Nyie akina Ambwene, nawahakikishia kwa kadi ambayo mnakuwa waimbaji wa Injili vya kina Ambwene, mtaingia kwenye rekodi mbaya sana. Na waonya kweli, mimi wengi mtasema una wivu, una wivu wewe, una wivu, ungealikwa au usingeenda wewe. Mimi ningealikwa kwanza, moja ningeuliza kuna nafasi ya kuongea. Kwa nafasi ya kuongea ningeenda, kwa sababu ningeongea yaliyomo moyoni mwangu kwa hatari yoyote. Lakini wengi mtaniambia una wivu, una wivu. Na wivu ndio, ila akina Ambwene endeleeni kwenda kwenye vikao vya CCM, mtashuka thamani sana. Na kuongelea sana Ambwene kwa sababu Ambwene wewe una mbegu ya Mungu nyingi sana ndani yako. Nyimbo zako zina mguso sana. Sikutegemea Ambwene kukuona kwenye mkutano wa CCM, sikutegemea kabisa. Sikutegemea mimi ni hesabu nina wivu, ila sikutegemea. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Chuma unaoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Kwa mimi Ambwene, nyimbo zako nasikiliza na huwa nakufuatilia. Sikutegemea kwa maisha yako na unyenyekevu wako kwa Mungu uwe na wewe kwenye kundi la kina Martha ambao wana viskendo visivyoeleweka, kwenye kundi la kina Shusho walioachika kwenye ndoa zao, kwenye kundi la kina Bella Kombo wanaovaa madhabahuni, wanavaa visuruali, wanavaa kimalaya, wana viskendo, na kina Zoravo. Na wewe Ambwene huko, na wewe unaongozana nao hapo huko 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 na kina Joan hapo. Hapana, hapana brother, hapana, hapana. Mimi sikutegemea na niishangaza sana. Ambwene, Ambwene kabisa. Ambwene nakuona kwenye mkutano. Unaenda kwenye mkutano wa CCM, lakini nachoambia mtashuka thamani sana. Injili kama hawa wana CCM hawa mlitakiwa muwe mnawaimbia nyimbo, muwe mnawaambia waache utekaji na uuaji. Tumieni status mlio nayo. Kusema msanii ni kioo cha jamii. Paza sauti. Sisi tunahubiri kwa kutumia maneno yetu, lakini ninyi Mungu amewajalia vipawa, tumieni hivyo vipawa, pazeni sauti. Waambieni wana CCM waache utekaji, waambieni waache mauaji, waambieni waache kuweka kodi zisizo na mbele wala nyuma. Paza sauti, watetee watu. Katika Isaya 1:17, katika Isaya 1:17 nisome hapa. Isaya 1:17 anasema kwamba Isaya 1:17, wateteeni wanaoonewa, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Paza sauti katika Isaya 48, paza sauti yako usiache, inua sauti yako. Inua sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu dhambi yao na nyumba ya Yakobo kosa lao. Kwa hiyo mwimbaji wa nyimbo za Injili, tumia hiyo status. Mimi nawaambia vyovyote mtakavyonichukulia. Ila Ambwene wewe, mimi yani narudia tena kusema Ambwene wewe unaheshimika, unaheshimika sana. Kukuona kwenye mkutano wa CCM mimi nimeshangaa. Nimeshangaa, lakini unakuwaje mwimbaji wa Injili? Yani wewe una mipaka popote pale. Mwimbaji wa Injili unatumika kama chawa. Hasa watu kama Ambwene mna sifa. Kwani kusomee Yohana Mbatizaji hapa katika Marko 6 mstari 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu amkamate Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Yohana alinyosha maneno kwa Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo, full stop. Utapenda, utanichukia, utanikamata, utaniua, ila wajibu wangu ni kukuambia kila uhalisia ambao naufahamu. Haya ndo maisha ya mhubiri. Lakini hapa mstari 20 anasema, maana Herode alimuogopa Yohana akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Nyie waimbaji, nyie hamwezi kamwe mkaja kuogopwa na CCM. Hamwezi kamwe mkaja kuogopwa na CCM. Kwa nini? Kwa sababu CCM inawatumia kama ni kitu ka kuwaonyesha watu kwamba wao ni wazuri. Lakini mngekuwa waimbaji ambao mnaimba nyimbo za kuiambia CCM iache mabaya, iache utekaji, iache maonezi, iache rushwa, watawala wangewaogopa. Kwa nini wangeogopa? Ni mtu wa haki. Haki wakati mwingine ni kutenda ulilotakiwa kutenda, ni kusimamia jambo ulilotakiwa kusimamia kwa hatari yoyote. Lakini nyie waimbaji daima hamwezi mkaja kuogopa na CCM nyie. Hamwezi mkaja kuogopa na CCM, hamwezi. Hamwezi mkaja kuogopa na rais, hamwezi. Lakini watu wa Mungu kabisa kabisa waliogopwa na watawala kwa sababu ya kusimama kwenye haki, sio kwa sababu waliitwa Ikulu wakaenda na wao kula au wakaenda na wao tu kuonekana pale ili kiwe kivutio cha watu. Hapana, hapana, usio mwimbaji wa aina hiyo. Anyway, najua ni kizazi kilichopotoka sana, ila ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hii Bwana wa majeshi yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Hii ndio maana le neno Maranatha.